Due to the unending banditry attacks and livestock thefts in the area. Even as schools countrywide reopened on Monday for the first term of this year's education calendar, the closure of the learning institutions comes barely a day after the visit of Interior Cabinet Secretary Dr. Fred Matiang'i to the Naibor area in the neighboring troubled Laikipia North constituency. Now, during his Wednesday visit, Matiang'i gave herders who have invaded private farms in Laikipia County a week to leave or face consequences. The CS indicated that the government is planning a major crackdown when the 7-day window lapses, after which it will evict them by force. Now, on Wednesday and Thursday, more than 20 homes in Wangwashi and Bondeni villages in Olmoran Ward that neighbors the volatile Laikipia Nature Conservancy were attacked and unknown livestock stolen.
Hapa kwa hii shule hakuna wakaenda nao nyumbani mpaka na hawatarudi mpaka usalama kuwe na usalama kwa hii shule. Hii shule imepakana na shamba ya Kuki Galman, na ndio hao wakora wanaingia na wanatoka, wamekwisha hama na ng'ombe zao na mbuzi. Sasa hawana kitu cha kulea watoto kuwapea school fees, juu ng'ombe zimebebwa, mbuzi zimebebwa. Sasa hakuna usalama hapa. Sasa tunauliza serikali tuletee usalama ndio watoto wetu waweze kusoma.
Watu walikuja hapa 2014 wakaua bwana yangu tukiwa na yeye na mchana yangu. Nilikuwa na kijana naenda shule form 1, hakuenda, tulitaabika na watoto yangu na akaenda. Sasa 2020 wakakuja tena ile ng'ombe nilikuwa naashiwa na bwana yangu wakashukulia huko msituni, wakaenda nazo zote. Ng'ombe ilikuwa igeuza kama milioni 1. Sasa ile ng'ombe moja nilikuwa nabakisha, walikuja jana mwendo wa saa 6:30. Wakati walikuja walitangulia hapa kwangu, wakamulika, wakaanza kupiga marisasi hapa kwa tanki. Wakaenda huko kwa vijana, wakaona ng'ombe pahali nilikuwa nafugia, wanaanza kumwambia afugue, wamwambie pahali ng'ombe walipeleka. Akasema.